Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Manchester United 0 West Ham 2. Timu ambayo ilifuta Ten Hag kazi. Tena ni kama ilikuwa iko na mission ya kumfuta Amorim. Ni vile Amorim amejikaza ile side ingine. What's your take to Neil?
If you just try to check the Manchester United in EPL and Manchester United playing Europa League, this is a different Manchester. The same same players, but different team. Me, I don't know what's wrong. The same same players wenye walimaliza Europa League against Bilbao. Wow, the same same players ndio wameanza against West Ham. Me, I don't know where is the mistake. What is not working in EPL? I don't know. Me, I'm just confused. I've watched the game. Wachezaji wamejituma, but we don't have any striker. Depending on this so-called Højlund, hey, we are just failing, failing, failing every day. Kuna fan nilikuwa nimekaa naye tukiwatch game, ameniuliza kati kuna wakati Yoro sijui amepata injury, lakini nimeona update Amorim amesema ako sure na yeye atarudi during the next game. So though we have not got the updates about Yoro. Ameniuliza sasa huyu anaumia, si ni afadhali Højlund angeumia kuliko Yoro? And I said it's just like that. Afadhali Højlund angeumia kuliko Yoro because Højlund is wasting Manchester United for real. Højlund, we have no depend, we are not depending on him. Just Amorim. I can say that Amorim is the one who is depending on Højlund. Anapata chances. Chances that you can score, but you are just wasting the chances. So I don't know what's wrong. This is the same same players, the same same team with the same name playing Europa League, and the same same team playing EP English Premier League, but different results. What's wrong? What's not happening? Hiyo ni swali naweza uliza Amorim nikipatana naye, because me, I'm surprised and I'm confused at the same time. Juu I don't know what's wrong. Juu I was expecting positive results, but at the end I've seen negative ones. So mi sijui shida iko wapi na hii Manchester. Kusema tu kweli, Mungu saidia Manchester ya English Premier League, lakini ile iko Europa hiyo inaendelea vizuri. Yeah.
Unakumbuka mara ya mwisho Manchester United ilishinda game ya EPL?
It will take me time to recall because from the day I can't remember. From that break, it's like we have just been losing, losing because kuna Nottingham wakatupiga, Newcastle wakatupiga, from Newcastle Brentford, same same. From Brentford, I think now West Ham wametupiga. It's just like lose, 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 lose in English Premier League. But on the other side, you can see it, it's positive. Me, I don't know what's wrong. Ni kama aliamua juu Premier League already ashaenda huko chini. I don't know what's wrong with the Premier League. Hata ukiangalia players wenyewe ni kama wajitumi sana wakicheza hii Premier. So I don't know. In the side of Premier League kuna siwezi sema kuna tatizo ama kuna nini, ni ile wamelegea. I can say that wamelegea. That's where I can say that kuna kashida tu, ni ile kulegea na kusema juu sasa hata tukicheza, hata tukiwin, hata tukiongeza points, hakuna pahali tunaenda, hakuna kitu tunapata. I think hapo ndio kuna shida. Ile players wanacheza hawajitumi, wanajifurahisha tu, lakini hiyo kujifurahisha, sisi kama mafans tunaumia and we are always expecting positive results. So hizi vitu wanatuonyesha bana, hey,